Habari zenu? Sura ya baba hapa sielewi. Kula rubega, wewe ndo naamka sielewi. Yaani nimeamka tu na muda ya kuja live, sijui nimeitwa na Mungu au nikuja kuongea na nyinyi, Mungu kanituma sielewi. Kwanza Januari to December sio poa. Januari mpaka Disemba sio poa. Shulu, mbona mapema unaniita mimi kichaa? Na nywele zote nimenyoa. Machizo na nyoa nywele, machizo wanaacha nywele zote zifungamane. At least nimezinyoa mwenzangu. Sio mimi sio kichaa, niite hata kipara. Yo Gigi. Sema ni mzuri. Na matongotongo unajua naamka. Hata mswaki sijapiga. Sasa ni nini? Kimbia kimbia mswaki, kwenu kuna maji? Maji yanatoka? Nisaidie namba yako nikutumie pesa ya support chap je. Buko Fighter. Naomba nikufuate DM. Mambo ya kuaidia na hela. Mimi sichekeshi hapa dia. Yaani maisha sasa hivi mtu anamwambia sio nitakupa hela inakuwa deni, unatafuta ugomvi. Yaani unatafuta ugomvi wa mtu ambaye hajanao hata uso saizi. Wewe unaniambia sijui nitumie namba yako. Mimi nimekukalili jina Buko, nitakufuata huko Buko kwenye DM, nitakuomba hela yangu Buko, afu itakuwa fezea zesheni. Kwa nini unamwahidi mtu hela kisa tu umetaka kucomment to type? Watu tuna shida. Buko Januari bado kama siku 3. Au wewe una kalenda? Maji kwani yanatoka? Wewe eti nitumie namba yako kutumia hela. Utazima simu bure, utasema watu wasumbufu. Ukipigiwa tu sana mnasema usumbufu usumbufu. Ukipigiwa tu simu mbili hata kuna unajua kanitangaza. Maana siku hizi nayo mtu anakwambia anakupa baadaye. Gigi ni hela msumbua wewe. Ananiambia ila Gigi da anamkubali sana. Hajra Rashid, mtoto wa Kiislamu amekubali huyo jamani, ananikubali Muislamu, Mwarabu mwenzangu. Asante, Mwenyezi Mungu akutunze. Maana mimi nakukubalika kama ulivyoanza na herufi K vile vile. Tuma lipa namba. Wewe EDP yako yenyewe nei tu inaonekana inahitaji lipa namba. Unahitaji hata wigi jipya la kuweka picha yako ikawa hata inafanana kwa mbali, mtu avutiwe kuiview haraka. Kwa nini mnapenda kunichezesha? Mimi na njaa kweli, lakini sio mwepesi kupokea pokea hela za watu. Kwa nini unanipa mimi hela? Una ndugu, kawape ndugu zako kwanza. Mimi na maisha magumu napambana, kwa nini chukue chukue hela za watu? Kila unachokichukua cha mtu jua utakilipa. Kwa filimbi, kwa vita, kwa shengesha utavilipa. Gigi unanuka, sikujua unanuka hivyo. Kwa sababu harufu umeisikia kwenye kamera, hujapita nami kwenye kwapa langu. Unaweza ukapiga chafya kama ulikuwa una kinini kinjugu maji kimeingia ukilaga kwenye pua kikatoka fup. Ha, utajua umesikia nini, itakuwa deodorant, perfume, kwa jasho, hiyo is up to you. My dear, you never even be close to me. Yani kuna watu. First of all, let me tell you something about me. Fuck the scandal, fuck the rumors, fuck people say. My nigga smell like heaven. Kwamba kuna mtu amna itakuwa tu mnajua scandal. Kuna watu hapa wanakutana mimi sana club. Waulizeni. Gigi how? My nigga smell like heaven. Like something million dollar bills, like bitch, are you smelling that? Like what? Jesus Christ of our Lord. I can't explain the smelling because my nigga, sila yangu kubwa mimi ni kunukia. Hela hizo nishawachia mabwana, nitakutana nao huko, wataninunulia kama ni pombe, mashabiki watanipenda, wenye klabu wote wananijua. My nigga, I will live without stress. Wewe vipi? Ah, japokuwa ujanawa ila umependeza. Si unaona Steve? Ah, mimi nilivyokuwa naishi na Lili tulikuwa tunapiga siku 3 hatuogi. Na tuulizani. Kwa nini ni mwili wako? Si mwenyewe. Kuna muda wewe una madeni ya vikoba. Hapo tena baba yako hajakuloga vizuri. Uvivu. Una mia. Hujui unakula nini? Eti unaenda kuosha mwili. Ndio kupunguza uzito na kuongeza njaa. Maana maji nayo wewe unayajua vizuri. Tuna unafunga tu. Kwani what is the problem? Is it your body? My nigga, go get fuck yourself. Huna bwana, huna mchati. Huna hata mwenye nyumba ya kusema atakugongea wewe. Eti mimi napenda mtu akiniambia kitu na hicho nakishikilia like hey. Ha? Hata ukigugu hapo kuoga kila siku ni tatizo na sipendi kuoga kila siku. Mimi sipendi kuoga. Mama filter imetoka, mmeona mambo? Naondoka hivi hivi, sio shida zangu. Yaani kwanza nimepungukiwa nguvu na steps. Filter. Yaani filter aliileta duniani Mungu anajua.
GIGY mwana nakukubali usipende vya bure. Mimi mwanangu mimi cha bure sipendi. Mimi ndio maana hata mwanaume pia kama ninacho nampa mimi. Siwezi, yani naogopa. Nitavilipaje mimi? Nitavilipaje Gift Mwandamu? Maisha yangu yenyewe malipo duniani. Ila bwana, ngoja nitafute ile filter. Kuna kitu hakiko, wewe unaona? Kuna kitu hakiko sawa. We filter, nani alileta filter? Anybody who create filter in this world ni ametutraumatize what? Katutraumatize, katuletea matatizo ya kiakili. Yaani filter ikitoka mtu maneno yanakuwa madogo madogo. Lakini at least najiamini. Macho yamevimba. Sasa ndo naanza kusema nimetoka kuamka, mnaamini? Yaani cha kwanza nimefunga rubega niko hapa. Matongotongo yenyewe hajatoka yote. Babu, filter. Filter. Filter heshimuni. Mimi mwenyewe najiogopa, so nyinyi tu mnaonitazama. Mimi mwenyewe binafsi yangu hapa najitazama. I'm scared. Hapana babangu. Hebu enda huko kwanza. Ushangae mtoto ameamka unatufutia mask. Mnajua kuandika, mmesoma. Nimeona connection yako Gigi. Yes, very good. Is your eyes okay? Una sabuni? My nigga, live your life. Mimi huwezi kunirudisha kwenye backstory, man. That's my past. My present is mboga mboga mboga, watoto wa kaka wazuri. Yeah, wanachanganyikiwa bro. With the kipala lady, imagine. Wanachanganyikiwa kinoma. Na mimi uliza huko. Watu hawalali. Ndio wewe una connection. Watu wamejiconnect wao, vifurushi vya wiki wiki, vya mwezi mwezi, vya mwaka mwaka. Are you okay? Eti na connection yako. Connect nayo. We vipi? Connection yangu ipi? Na ili connect nani? Na kwa nini iwe yangu? Hiyo ya kwako, hiyo kwenye simu yako, hiyo dili nayo wewe kama miarifa dia. Don't stress me. I beg. I'm not living in my past. Picha linaanza. Yenye afeti demu, unajiita demu, we demu damu. Una bleed nini? Chizi wewe. Anwe chizi. Ha? Connection yangu hiyo yako, bando lako unayo wewe, simu yako, megabyte, terabyte, vitu gani vya kwako. Mimi don't come and stress me because it's my kwenye nyuma nilikosea kitu fulani, I have to live in that life. Mimi Gift Stanford Yona ni Joshua Mwakyusa. Mimi pwa nikae nawaza, ndo mshaliona baby. Pussy nyambre nyambre babi nyomi, everything is there. My nigga, you don't have it, check on your mirror. The pussy is looking at you like this. It's yours. Everybody out there. So me, mine, if it's public, that's public figure appearance. That is very special aquatic thing. Oh my God, I can't live in my past. Period. Nachoka mimi. Na nywele zangu yeye najiamini. Tena kipilipili hapa kijaanza kuchomoza. Sasa unataka nisijiamini ya kwamba nitajikimbia ukweli, nitakimbia kweli. Baby huyu ndo unaelala naye, huyu ndo umeona hii sura? Hii ndo sura yangu. Nikimbie, nitake, nisitake. Huyu ndo mimi sasa. Ui, utajikimbia wewe mpaka lini? Utie wigi, litakuwasha tu, utalibandua. Utasuka milasta, itakuwa tu mizito, utaitoa, utaichoka style. Lakini unajijua sura ya babako, babako, mjomba wako, mjomba wako. So what my nigga? Calling yourself cute, mimi na sijui cute Paris, sijui cute kuweka bendera ya Tanzania na Kenya. Maana watoto siku hizi nao kila mtu kaeka kibendera cha Omani, Tanzania, mwingine anaweka kibendera cha Ethiopia. Wewe mpumbavu, mchanganyiko umetoka wapi? Na mchanganyiko huo ni wa nini? Nyinyi wote ni wa Tanzania bana. Sasa huyu ni mimi, habari za kujifanya sijui mimi Afrikast, Afrikast gani? Wa wapi? Mnyakyusa na Makonde kuna Afrikast hapa? Hamna Afrikast chochote, ni Afrika tu labda. Akasti hiyo acheni ni nani? Unanichora. Hicho kipara kama Wakanda. Umeona tena forever. Au nani ule Goldsmith wa kwenye What is Love? Yaani my dear, by the way, kunyoa kipara sio shughuli rahisi. Hem, nyoa naye jiangalie kama bichwa lako halijabonyea hapa kati. Au kichogo Mama Amina. We koma we. Koma. Leave me alone. Kipara kina yake tena ukiwa mbandika mawigi kina yake. Kuna muda nywele zinapepea. Alafu hujui zinapeperuka kwa nini? Kwa sababu una hela. Yaani vinywele vimekaa vinakupepea vinakukera kila hivi unaona kaa kabisa hivi eti una mia. Wigi nzito. Nywele zako tena zikutese na bado una mawazo. My love, leave that hair alone.
Jikaze. Kama kuna mtu anaumia na sura yangu na hichi kipara, jaribu kujikaza. Maisha yangu mimi sio yako. Wewe watoto wako wanachanganyikiwa. Wewe unaona kama sijui ni haki ya Mungu. Kuna mtu kaniita baby. Wewe Mr. Niwi itaweka sharako. Naita itatu baby. Baby nini? Baby wako nani?